Okay, tumeoa?
Ya, nimeoa na mke na watoto watatu.
Watoto watatu.
Yes.
Watu wengi wanasema wanamuziki wakiwa kwenye ndoa huwa kama hawafanyi vizuri, yaani wanaonekana kana kwamba majukumu ya ndoa huwa yanawazidi kiasi kwamba yani tena kwenye mziki, maanake mke atakupangia sipendi ukifanya hivi, ukienda jukwani mara umeimba na huyu, mara imekuwaje. Kwako ipoje?
Kwangu changamoto zinatokezea, lakini kikubwa mimi kabla ya ndoa tayari nilikuwa ninaimba. Kwa hivyo kabla ya ndoa nilimueleza changamoto za mziki zilivyo na mziki unavyotaka. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo akiyaona kwenye YouTube, akiona kwenye mitandao huko, akiona wapi, hata ndio hivyo, lakini ndio changamoto zipo, hazikosekani. Kwa sababu hata kama si msanii, labda ni walimu tu ndani, lakini bado changamoto hazikosekani. Hata kama si walimu, hata kama ni maaskari wote maaskari ndani, lakini uta changamoto ndani hazikosekani. Kwa hivyo na changamoto huwaga hazikimbiwi. Changamoto unakaa unazitatua. Ehe, ndio inavyokuwa hivyo.
Okay, sawa. Tumesalia na siku kama 78 ama 79 kama nitakuwa niko sahihi kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Na kwa kipindi hiki kwa wakazi ambao wako maeneo ya pwani tunafahamu ya kwamba kuna ndoa. Yaani muda huu ndoa zinakuwaga nyingi sana. Si ndio Hadija?
Eh, sana.
Vitu kama hivyo na Yes, Zanzibari pale ni moja kati ya vitu ambavyo wanavipenda sana shughuli.
Msimu wa kuoana.
Yaani mtu yuko tayari kuweza kuacha majambo mengine na kuambia naenda holini. Mnatumiaga sana holi. Leo kuna shughuli, Kuna harusi naenda holini.
holini.
Si ndio eh?
Ndio.
Na leo ni Ijumaa na siku kama leo ndoa nyingi sana zinafungwa na baada ya hapo watu wanaenda holini, tunaitaga nikaa.
Kweli.
Na unavyokuwa unaenda kupata kutoa burudani ama kusherehesha, umealikwa na unafanya yale majambo ya kiburudani pale kuwafurahisha watu katika ndoa ama masherehe mbalimbali ambazo zinafanyika.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingiliano wa watu ambao unatokea, na wewe ni artist, kuna watu wanakuja wanakutunza, Wanakukumbatia.
Ndio. Ndio.
Vitu kama hivi pia havimletei wivu wife wako?
Sababu wivu ndo mapenzi yenyewe. Vinampelekea wivu. Na sometime mimi mara nyingi sana vitu vyangu hasa huwa sipendi hata kumuonesha, lakini tu yeye ataviona kupitia mtandao wa kijamii, ataviona huko. Na nitajua tu labda naweza kafika ndani nikakuta labda amenuna, shafahamu, amekasirika hivi, najua tu sababu kitu fulani hapa. Kwa hiyo mimi nitatafuta tu namna ya kumfurahisha mpaka kukaa sawa. Lakini kwa sababu uzuri tayari tangia mwanzo nilishamueleza kwamba na hii kazi ina ugumu sehemu fulani. Ehe. Kwa hivyo yeye najua tu hapa nikasirika hii kesi hii kesi. Mfano kama mwaka jana nilishoot nyimbo yangu ya Nakusubiri, nilishoot video. Director alikuwa mkali sana. Piga busu, fanya hivi, kumbatia, fanya hivi. Haya, ushafahamu.
Mambo ya mabusu.
Ehe. Ushafahamu. Kwa hivyo ile video alipokuja kuiona, nikasema hapa shughuli hapa. Ila tu basi mimi nikae tu kimya. Fahamu, akizungumza ibidi mimi tumpole, ndo kazi yani ishakuwa ndo changamoto ambayo ipo anaepukiki.
changamoto,
Kwa hivyo changamoto za kuoa na mziki ni nyingi, lakini kubwa kwamba yule ambaye upo naye, je, anakuwa anaelewa? Kama anakuwa anamuelewa pia anakuwa ndo nzuri. Lakini sasa si rahisi kuelewa kila rahisi, lazima utumie muda pia kujibebisha, kushuka ili mapenzi ya ndani ya nyumba yaendelee.